Nimefurahishwa na taarifa ya Zimbwe. Zimbwe kwa age yake bado ofa zinakuja eh.
Zinakuja.
Anaweza kaenda nje sasa uzeeni kwenda usiku jioni Zimbwe anakwenda kuubonda.
Watu wanaokuana usiku.
Binafsi mimi sidhani kama ni sahihi kwa kinachoendelea, kwa sababu usajili bora na muhimu ni kuwakipu wachezaji wako muhimu. Zimbwe ni captain wa timu. Zimbwe ni mchezaji muhimu, mchezaji ambaye ameperform nadhani kwa misimu 10 mfululizo, yupo kwenye level ile ile. Yaani utataja watu wanaoshuka, ila jina la Zimbwe sijui kama utalipata pale. Kuacha mkataba wake ubakize miezi 5 mpaka sasa hivi hakuna ofa mpya, sidhani kama ni sahihi. Kwanza unakuwa unakaribisha ofa nyingine kutoka nje. Umeona eh? Lakini pia tuliona kilichotokea kwa Chama. Chama alikuwa anasubiri ofa mpya, Simba wako kimya. Mwisho wa siku Yanga wakaja wakapita naye shwa, wakamsajili. Kwa sababu mchezaji akiona mpaka sasa hivi watu wako kimya, maswali yanakuwa ni mengi. Hata wewe Juma, mkataba wako unaelekea mwishoni, watu hawaji mezani, unaanza kuwaza okay, hawa watu hawanihitaji, niangalie maisha mengine. So sijui ni nini ambacho viongozi wa Simba wanafikiria, lakini kwa macho ya kawaida nadhani Zimbwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo Simba. Kwa sababu anajitoa, anajituma, yuko committed, anaperform.
Okay. Ofa za South Africa hizo sio
Ya, ana ofa Libya na South Africa, lakini pia hata Kibu Denis naye ana ofa.
ndo tunauliza chana na Kibu. Huyu ofa akipata asiondoke, aendelee kubaki. Hizo za South Africa
Zimbwe. Itategemea wanampa nini. Zimbwe sasa hivi ana miaka mingapi?
Yeah, na
28, 29.
mimi niangalie.
Simu ana 29.
28, 29.
Mbona unauliza yani unauliza alafu sauti iko chini.
Ah, no, hapana, hapana, mko sawa, mko sawa.
28, 29. Nadhani mkiangalia Zimbwe yuko kwenye huo umri.
Yes, class. Yani unajua tukizungumza class ndo ile sasa. Yani atapitia yote anayoyapitia, ila bado kuna vitu vya msingi kwenye football bado anaendelea kuvifanya kwa nidhamu, na kikubwa ambacho amekuwa nacho siku zote na kimemfanya yuko hapa mpaka leo hii. Unajua nidhamu ni kitu cha msingi sana mahali popote pale utakapokuwa, na ndio maana mpaka sasa hivi tunazungumza, wewe leta beki wako yoyote kwenye hili taifa, kipimo cha beki wa kushoto ni Zimbwe, kipimo cha beki wa kulia ni Kapombe.
Yeah.
Ni kwa sababu ya nidhamu waliokuwa nayo ndani na nje ya uwanja, namna ambavyo wamechagua kuishi maisha yao. Kuna baadhi ya kauli zinatoka ni mbaya kwao, ila namna ambavyo wao wana react ndio inafanya hizo biashara pia zinakufa haraka. Kwa hiyo mimi napongeza kwenye hiki ambacho wao wamekuwa wanakifanya siku zote, na tunazungumza leo zinakuja ofa kipindi ambacho watu tulikuwa tunatamani kuona hizi ofa zinakuja kwenye miaka 5 mpaka miaka 6 nyuma, ila zinatokea sasa hivi ni kwa sababu ya discipline walionayo, performance ambayo wako nayo ni imekuwa ina mwendelezo mzuri kila siku. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea baada ya msimu kuisha. Ni Simba wata extend hiyo contract au wataamua kuswitch na kwenda mataifa mengine kama Afrika Kusini na baadhi ya mataifa kama Algeria, sijui na Morocco na kokote kule ambako biashara itakuwa imetokea. Kwa hiyo tusubiri tuone.